Deni la taifa limekuwa likiendelea kukua ama likiongezeka hadi kufikia trilioni 71.56 kutokea ile 64.50. Ili ni sawa na ongezeko la asilimia 11. Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa kuwa tunaambiwa deni hili ni himilivu kwa viwango vya kimataifa, sasa ni vema sasa tukafocus na tukapigia jicho zaidi kwenye miradi ya kimaendeleo na miradi ya kimkakati. Lengo ni kufanya miradi hii iweze kurudisha ritani ya haraka.
Pamoja na kutoa ruzuku, lazima tuongeze kasi ya kutumia gesi asilia. Moja, tutumie gesi asilia sana, hiyo moja. Lakini pamoja na agizo la Mheshimiwa Rais aliyolitoa la kutumia gesi kwenye taasisi za kiserikali, tutumie gasi asilia kwenye taasisi za kiserikali. Hii itatupunguzia mzigo wa kuimport product, hali ambayo itaongeza import bill.
Burundi walikuwa 1.8 wakashuka mpaka 0.3, sasa wamekwenda 2.4, maana yake wameenda 2.7. Sisi tunakuwa kwa 0.1 mpaka 0.4, maana yake kuna tatizo hapo. Niwaunge mkono ndugu yangu jirani yangu hapa Mwijage wanaposema tuwe na tume ya mipango. Ukuaji wetu ni mdogo kulinganisha na nchi zote za East Africa. Maana yake tunachokifanya sisi hatujagusa mahali pake. Ni wapi hatujagusa? Ni kwa sababu hatujaingiza pesa ya kutosha kwenye productive sectors.
Inatakiwa tu interrogate statistics zetu kama ziko kweli na zinasema ukweli na ziko halisia, kwa sababu kwa kuangalia tu wenzetu walikotoka na walikokwenda inaonyesha kabisa kwamba sisi kuna tatizo. Lakini Mheshimiwa Mwenyekiti, kuna tatizo zaidi katika uchumi wetu, kwa maana ya kwamba bado productive sectors hatujaweza kuimplement kimkakati.